Kinachofuata baada ya kuifunga ile ndoa, kitu hiki ni at-talaq, ni talaka. Kwa sababu gani? Huwa katika hizi harusi zinakithiri katika mwezi kama huu, lakini pia baada ya huu mwezi wa Ramadhani kuisha, pale talaka zinaanza. Wengine wanaoa tu kwa sababu ya Ramadhani, Ramadhani ikiisha anaacha, na pengine wengine wanavumilia mpaka Ramadhani ijayo ama hapo katikati hapo. Hapo talaka zinakuwa zinakithiri. Sasa katika baadhi ya rasail research ambazo watu wamezifanya, wanandoa wengi kati ya mwaka wa kwanza mpaka wa tano, yani miaka mitano ile ya mwanzo ya ndoa, huwa watu wanaachana sana pale. Kwa hiyo talaka zinafanya watu kuwa na shida katika maisha yao. Talaka zinafanya watu kuwa na pressure katika maisha yao. Talaka zinawafanya watu kuishi na huzuni, pengine mpaka maisha yao yote wanafariki kwa sababu ya talaka. Kwa hiyo kama watu walivyoingia kwa furaha katika ndoa, nataka nizungumzie kidogo hii talaka, ili ikitokea kwamba mtu huna budi kuacha mke wako, basi uache katika mazingira ambayo haya matatizo ambayo nimejaribu kuyataja wewe atakuepukia mbali. Ndugu zangu, katika Qur'ani suratu Al-Baqara aya 229 Allah anasema at-talaqu marratan fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Talaka ni mara mbili tu, yani talaka rejea ni mara mbili. Ikitokezea umeacha mara ya kwanza, unaweza ukamrejea mke wako ndani ya muda wa eda. Ukimwacha mara ya pili, unaweza kumrejea mke wako ndani ya muda wa eda. Kwa hiyo at-talaqu marratani ni zile talaka rejea, ziko mbili tu, Allah anatuambia. Kwa hiyo ukimwacha hizo mbili hizo sasa, fa imsakum bima'ruf, uendelee kuishi naye sasa kwa wema, au tasrihun biihsan, au kama ni vipi kuachana naye kwa wema. Yaani ile talaka mfano ya kwanza ile, ukitaka unaamua kumrejea kwa wema, au ukitaka basi unaachana naye moja kwa moja kwa wema. Na hii ni kwa sababu gani? Katika zama zile za mwanzo, wale walikuwa wenzetu wana nafasi ya kumwacha mtu akamrejea, akamwacha mtu akamrejea, akamwacha akamrejea. Ukisoma Ibn Kathir mpaka talaka 100. Yaani alikuwa hana kikwazo. Eda ikaribia kuisha, anakwenda mke wangu nimekurejea, basi anakuwa ndani ya kifungo tu cha ndoa. Allah akasema hapana, at-talaqu marratani, ni mara mbili tu. Ukimwacha ya tatu sasa huwezi kumuoa tena huyo mpaka aolewe na mume mwingine, akae naye anavyotaka, alafu ajamuache anavyotaka yeye kwa muda ambao utakapofika. Yani ndugu zangu katika imani, leo hii watu wanapofunga hizi ndoa kwa gharama kubwa, mke alimchagua pengine kwa muda tu, akamtafiti, akaona huyu ananifaa, akachagua mwingine rangi, akachagua dini, akachagua sijui level za elimu, akachagua nini na nini. Lakini kwenye kumwacha mtu haangalii kote huko. Ameofunga harusi pengine kwa gharama kubwa, mamilioni ya pesa, lakini kwenye kuacha hawezi akaa akatathmini namna gani alimfikiria yule mke wake na akaona kwamba anamfaa. Aweza kumwacha kwa jambo la kipuzi kabisa, au jambo ambalo ingewezekana akakaa chini akalifikiria, alafu akaendelea naye huku akimpa nasaha. Kuna jambo mfano la matumizi ya simu. Imeonekana kwamba baadhi ya watu Wanawaacha wake zao kwa sababu ya matumizi ya simu. Mtu amekuta message pale, haiko direct, lakini message inasema tukutane pale kwa jana. Jana ulinifurahisha sana na leo tena. Sasa mume akishaona ile message kwamba jana ulinifurahisha sana na leo tena, akili yake tayari ni kwamba mke wangu jana ameziniwa na leo pia anaomba mwenyewe aende akaziniwe. Huyu ni mtu wa kumwacha tu, hakuna cha mjadala. Anatia kalamu kwenye mfuko wake wa shati pale, mkono katika mfuko wake wa shati, atoa kalamu, anaandika mimi fulani bin fulani, kwa ridhaa yangu, kwa akili timamu. Kumbe hana akili timamu pale, psychologically amekuwa confused, lakini anasema nilikuwa na akili zangu timamu, nikiwa najitambua, nimemwacha fulana bintu fulana tun bintu fulana tin. Alafu baadaye aje kusema mimi nilikuwa pale nina hasira nini. Umesema una akili zako timamu. Sasa swala la talaka lipo katika Uislamu, lakini lipo katika namna ambayo sio kwamba ukiudhiwa tu kidogo hivi basi uache. Hapana. Ama ukiona message ambayo haikufaa katika simu ya mke wako au ya mumeo, basi tayari uombe talaka. Haipo hivyo katika sheria ya Kiislamu. Ndio maana unakuta kwamba Mtume anatuambia katika hadithi kwamba ayyuma mra'atin sa'alat zawjaha talaqan min ghairi ma bas faharamun alayhi raihatul janna, rawahu Abu Daud, kwamba mwanamke yote yule akimwomba mumewe talaka, mwanamke yote yule aliyekuwa ndani ya ndoa akimwomba mumewe ampe talaka wakati hakukuwa na ubaya, basi mwanamke yule ni haramu kupata hata harufu ya pepo tu, hatoipata harufu tu. Ina maana kwamba talaka kumbe si jambo la bure bure tu la mtu kuweza kuamua tu kuacha. Talaka zinafanya watu wanapata mapresha, watu wanakufa faster. Sasa nataka nisome hadithi, huenda hadithi hii ikawa ni faraja kwa baadhi yetu na huenda ikawaumiza watu katika baadhi yetu. Hadithi hii ndugu zangu, Sheikh Al-Albani anasema na hadithi sahihi, ingawa kuna baadhi wanachuoni wanasema hadithi hii bana hapana, hii hapana, kama Imamu Ibn al-Jauzi. Lakini Imamu Nasai anayekubali na Imamu Tirmidhi anasema ni hadithi hasan na wengineo. Hadithi hii imepokewa na sahaba Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Sahaba Ibn Abbas anasema anna rajulan jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtu huyu akamwambia Rasulullah, inna mraati la taruddu yada lamisin. Katika riwaya, inna mraati la tadau au la tamna'u yada lamisin, mke wangu mimi harejeshi mkono wa mtu yoyote yule aliyemgusa. Yaani ukimgusa mke wake harejeshi huo mkono. La taruddu yada lamisin. Sasa hapa maulama wanaangalia nini maana ya hadithi hii kwamba la taruddu yada lamisin, harejeshi mkono wa mtu aliyemgusa. Ndugu zangu, kuna kauli mbili za wanachuoni. Ya kwanza, anna maanahu alfujur, kwamba mke huyu ni mtu muovu, alikuwa mtu muovu. Wa annaha la tamna'u man yuridu minha alfahisha, hawezi kumkatalia mtu anayetaka kufanya uovu na yeye. Kwa ndio maana la tarudi yada lamisi. Na kauli hii ndugu zangu wameiafiki kina Abu Ubaid wal Khallalu wan Nasai wa Ibn al-A'rabi wal Khattabi. Lakini kauli ya pili ni kwamba annaha tubadhiru bimali zawjiha, anafanya israfu Kwa mali ya mumewe.